Basi mwili wa marehemu ndio huo unafika maeneo haya, naomba utulivu uwepo. Yeah.
Hello, hello, hello. Hello.
Katika eneo la kaburi ambapo tunaendelea na ibada
Basi baada ya
Tuombe. Bwana Mungu, ulibariki kaburi hili na umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba mwenye rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, twakuomba.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wake mwanao. Tunakuomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tuvuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu, tunauweka mwili wake udongoni ulikotoka. Kristo alifufuka wa kwanza kutoka wafu, tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Msifu Yesu Kristo. Basi niombe wale waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kushusha mwili wasogee.
Naomba tusogee kidogo kwa huku eh.
Jeneza lipite hapo.
Wanakwaya tuendelee kuimba.
Isiwe mbili. Ya. Ngoja sasa. Hapo bado hapo. Na mwingine akae nyuma.
Inashuka hivyo hivyo na kamba zenu au
Mwingine ashike kwa nyuma hapo hapo. Ehe. Mwingine naye kwa nyuma hapo yupo. Wewe wa nyuma usilegeze. Wewe wa nyuma usilegeze, wewe mbele ndio utalegeza. Kulegeza ya ehe. Nenda huko kabla nenda huko ya ehe. Ya. Inaanza kamba gani kutoka? Haitoki. Rudisha basi.
Haya,
Naomba basi utulivu.
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu.
Bwana akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika utakatifu.
Eti tunachota inabaki hapa hapa.
Dada, simama mweke udongo. Simameni mweke udongo.
Wewe ni uvumbi, utarudi kwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Basi tunakaribisha wanafamilia, mke wa marehemu, wanafamilia, watoto, ndugu wa marehemu wa karibu, na wachukue udongo. Ndugu wako wapi? Ndugu mama katekista, watawa.
Watawa kama wapo nafasi, naomba tuache njia hapa. Wamehitajika huko watawa. Hapa tuache njia hapa. Watawa hapa tuache njia. Kumbuka, sogea kwa ajili ya watawa.
Naomba udongo hapa. Tunamaliza wote taratibu.
Taratibu taratibu.
Taratibu tunamaliza.
Turudi nyuma kidogo.
Kole kwani ziko ngapi?
Kwa karibu.
Mwache upande ule ule. Upande ule unaweka.
Viongozi wa kamati ya halmashauri, viongozi wa serikali ya mtaa,
Leo msogee katekista hapa yuko.
Mafundi.
Asante. Sala ya mwisho, kisha basi tutakuweka na mashada kwa utaratibu ambao tumewekewa, afu basi mafundi wataendelea kumalizia. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Basi ratiba ya mashada. MC, kisha mafundi wataendelea.
Sifu Yesu Kristo. Basi tuanze na utaratibu ufuatao. Mtu wa kwanza kuweka shada la maua atakuwa ni mke wa marehemu.
Mashada yenyewe ya kwanza. Anayekaa huku mbele.
Ungekuja mbele ya
Basi baada ya mke wa marehemu afuate baba dekano, paroko pamoja na mapadri wengine ambao wapo. Watoto wa marehemu wajiandae. Watoto wa marehemu. Baada ya watoto wa marehemu, dada mkubwa na mdogo wa marehemu, wadogo zake wa marehemu wote wawili, katekista wa kigango cha Mafene, sista kutoka kituo cha afya LUMUMA, sista kutoka Franco Badian, na sista kutoka Novisiati, yani mama mkubwa, shemeji zake wa marehemu wakiongozwa na John Mdede, wajomba wa marehemu,
Wekeni, wekeni.
wajomba wa marehemu, wajomba wako pale,
Endelee wengine.
Wajukuu wa mzee Christopher Mdede washike shada moja, watu wawili, alafu na wajukuu wa upande wa mzee Rafaeli Mdede, Rafaeli Msigala. Changamka kidogo, changamka kidogo.
Taja wengine.
Baada ya hapo tupate mwakilishi kutoka Dodoma mmoja. Mwakilishi kutoka Dodoma, mwakilishi kutoka Mpwapwa, Kwaga,
Taja wengine.
Mafene,
Yapo mengi.
Mafene Rufusi, Idole, mwenyekiti wa kijiji, kiongozi yoyote, mwakilishi wa chama kutoka Mafene.
Kuna mwingine.
Mwakilishi
Endelea kuita wengine.
Mwakilishi mmoja kati ya wale waliosimamiwa ndoa na marehemu.
Wengine. Sogea.
Madiwani, watumishi wa altari. Norbert Mngale, Niki Swido Ngunwa, kama wapo basi nimwalike kama
Kwa niaba ya watoto wa Pascal Rafael Msigala, napenda kuwashukuru sana kuanzia Baba Dekano, jumuiya nzima ya Mtakatifu Gemma Galgani, majirani wote mliotukimbilia kwa upendo mkubwa. Tunawashukuru sana, mmetuonesha upendo ambao hatukuutegemea kwa akili za kibinadamu. Mungu awabariki sana, muendelee kutufariji katika kipindi hichi kigumu. Asanteni sana.